Kwa hiyo hapa anachotolea miongozo anasema wamasiwahu imma an yakuna ilman, chengine anachokisoma mtu kinaweza kikawa ni elimu, fala yakunu nafi'a, lakini haina manfaa. Wa imma an la yakuna ilman wa in summiya bi, baadhi ya wakati hata kama inaitwa ilmu basi haiwi elimu, hata kama inaitwa ilmu basi haiwi nini? Elimu. Anasema wala in kana ilman nafi'an fala budda an yakuna fi mirathi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ikiwa na ilmu ambayo ina manfaa lazima iwe asili yake ni katika mirathi, kile kilichorithiwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama yu'ni anhu mimma huwa mithluhu wa khairun minhu, ma yu'ni anhu mimma huwa mithluhu wa khairun minhu. Haya maelezo sijayafahamu. Waltakun himmatuhu, na iwe pupa la mtu fahama maqasidi rasuli sallallahu alayhi wasallam, kufahamu makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi amrihi, katika yale aliyoamrisha, wanahaihi, na aliyoyakataza, wasairi kalamihi, na katika maneno yake mengine. Yani mtu uisome elimu, malengo yako ni kufahamu kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ufahamu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika yale maamrisho na makatazo. Maana yake hii ni ishara kutoka kwa Sheikh, usome sunna, kwa sababu kwenye sunna ndio utaelewa Mtume kaamrisha nini na kakataza nini. Fa idha tma'anna qalbuhu, ukishatulizana moyo wake baada ya kusoma sunna, anna hadha huwa muradu rasul, akafahamu kuwa haya ndiyo makusudio ya Mtume, fala ya'dil anhu, basi asiyaache yale makusudio Mtume aliyoyaelekeza akaenda kwengine, fima bainahu wa baina Allah ta'ala, wala ma'a nnas idha amkanahu dhalika, asiache kutekeleza maamrisho ya Mtume katika kile kilichokuweko baina yake na Allah, kutekeleza ibada zake, wala yale yaliyokuweko baina yake na watu katika kutimiza akhlaq zile zilizoashiriwa katika dini. Kwa hizi ni akhlaqi mtu awe nazo. Waliyajtahid, lakini mtu ajitahidi, an ya'tasima fi kulli babin min abwabil ilm, mtu ajitahidi katika kila fani miongoni mwa fani za kielimu. Kivipi? Biaslin ma'thurin ani nabii sallallahu alayhi wasallam, lazima awe na msingi ambao unatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha ishtabaha alayhi mimma qad ikhtalafa fihi an-nas, ikiwa atatatizika katika jambo ambalo watu wamekhtalifiana katika jambo hilo, faliyad'u bima rawahu Muslimun fi sahihihi, ikiwa atasoma kitu katika elimu akafika katika jambo watu wamekhtalifiana kwenye jambo hilo, akatatizika, aende wapi, afuate wapi? Baadhi yao wanasema mtu akitoka katika rukuu tufunge mikono, wengine wanasema tunyooshe, tukienda katika sujud tufike magoti, wengine mikono. Mimi hapa nishatatizika, nifanyeje? Anasema faliyad'u bima rawahu Muslimun fi sahihi an Aisha radhiyallahu anha, aombe dua ile ambayo Imam Muslim kaipokea kutoka kwa Aisha, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu, alikuwa akisema idha qama yusalli, alikuwa akisema wakati ambao asimama usiku akisali, wakati aliyokuwa akisimama usiku anasali, Allahumma rabba Jibrila, Allahumma mola wangu, rabba Jibrila, ambaye ni Rabb wa Jibril wa Mikail wa Israfil, fatira samawati wal ard. Jibril na Mikail na Israfil hawa ni malaika, ni majina yao. Fatira bimaana khaliq, ambaye fatira samawati wal ard, aliyoumba mbingu na ardhi, hazikuweko kabla. Kusema khaliq maana yake ni muumbaji, lakini fatir ni yule ambaye kakiumba kitu ambacho hakikuwa na mfano wake kabla. Alima alghaibi washahada, mwenye kujua ghaib, kile ambacho kwamba kimefichikana, wa shahada, na kile ambacho kwamba hakijafichikana. Anta tahkumu baina ibadika, we unahukumu baina ya waja wako, fima kanu fihi yakhtalifun, kile ambacho kwamba wamekhtalifiana. Ina maana wewe unatoa ule usawa kwa usawa uko hapa, na unahukumu katika zile hukumu ambazo inaendana na utukufu wako subhanahu wa ta'ala. Ihdini, na kuomba unipe mimi hidaya. Hidaya ziko aina mbili kwa mujibu wa kauli za ahli ilm. Kuna hidayatu at-tawfiq na irshad. At-tawfiq ni Allah kukuwafikisha katika kile kilichokuwa cha sawa, na irshad ni Allah tabaraka wa taala kukuongoza katika kile kilichokuwa cha sawa. Na ahlul ilmi walichokielekeza kuwa mtu uombe hidaya zote mbili. Hidayatu at-tawfiq, Allah akuwafikishe katika kile kilichokuwa cha sawa, wal irshad, na Allah akupe uelewa, upate muongozo.
Na waliokuwa wengi katika makafiri wamepata hidayatul irshad, hawajapata tawfiq. Irshad unaweza kufahamu kuwa hii ni haki ukashindwa kuifuata, kama alivyokuwa ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anajua kuwa Muhammad ni mtume, lakini hakuweza kutamka la ilaha illa Allah. Na wengine waliopita, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah, ukiwauliza nani kaumba mbingu na ardhi wanasema Allah, lakini hawafuati. Kwa hiyo hawa walipata irshad, yani ule uelewa kuwa huu ndio usawa. Hawakupata tawfiki, yani hawakuongoka. Tumeelewana vizuri eh? Almuhim ni kuwa ihdini, nipe tawfiq ya kwamba uniwafikishe katika kile kilichokuwa cha haki, na nipe uelewa lima ikhtulifa fi, katika kile ambacho kwamba watu wamekhtalifiana, min alhaqi, katika jambo la haki, biidhnika, kwa idhni yako, innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, wewe unamwafikisha kuishika njia iliyonyooka yule ambaye unamtaka. Tukiangalia kitabu chetu hapa kilipobakia, nadhani kama tumalizie. Fa inna Allah ta'ala, hakika Allah tabaraka wa ta'ala, qad qala fi ma rawahu anhu rasuluhu, amesema katika kile ambacho kwamba amekipokea mtume wake, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhallun, yote nyinyi mmepotea, kila mmoja kati yenu kapotea, illa man hadaituhu, ila yule ambaye mimi nimemuongoza. Fastahduni, basi niombeni mimi niwaongoe, niwaongozi katika usawa, ahdikum, nitawaongoa. Yani ukitaka uwe katika haki muombe Allah tabaraka wa taala, si kwa sababu ati umekaa katika nafsi yako umesoma sana utakuwa katika haki. Wanaelezea watu wa sira, watu waliompinga Ali bin Abi Talib kwa hatua ya mwanzo walikuwa ni mahufadh, wanasoma Qur'ani, wote ni mahufadh wa Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani walikuwa wanaijua, wanasema na kusimama usiku, wanasimama na funga zao, huwezi kujifananisha nao, lakini wamepotea. Kwa hiyo si kwa sababu mtu umesoma utakuwa katika haki. Wa amma wasfu alkutubi almusannifin, ama ni kuelezee sifa labda za vitabu vilivyotungwa, kitabu gani bora usome. Faqad sumia minna fi athnai almudhakarati ma yassarahu Allah subhanahu, sisi kuna mambo yamesikilikana kwetu wakati tulipokuwa tunafanya discussion ya kusoma mambo ya dini. Ma yassarahu Allah subhanahu, kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala kafanya uwepesi kwetu kikasikilikana. Wama fi alkutubi almusannafati almubawwaba kitabun anfa'u min sahihi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, ni mtu kusoma katika sahihi ya Imam al-Bukhari. Lakin huwa wahdahu la yaqumu bi usuli al-ilm, lakini kusoma Sahih al-Bukhari peke yake huwezi kuwa una misingi yote ya elimu. Wala yaqumu bitamami al-maqsud, wala huwezi kupata kila kitu kilichokusudiwa kisheria. Lilmutabahiri fi abwab al-ilm, kwa yule ambaye anataka kubobea. Ukisoma Sahih al-Bukhari utapata ilmu nyingi, lakini hupati kila kitu. Idh la budda, kuna budi min maarifati ahaditha ukhar, lazima usome vitabu vingine vya hadithi. Ukisoma Sahih al-Bukhari peke yake haikutoshi kuelewa misingi yote ya elimu, hapana, lazima usome vitabu vingine. Ina maana kwa hadithi Bukhari ndio kitabu bora, lakini kuna vingine utasoma Sahih Muslim na vitabu vingine. Kisha akamwambia wa kalamu ahli alfiqhi, na maneno vile vile uyafahamu ya watu wa fiqhi, wa ahli alilmi fi al-umuri allati yahtassu biilmiha. Anasema wa ahli alilmi, na vile vile maneno ya wale wanawazuoni, fi al-umuri allati yahtassu biilmiha, katika mambo ambayo yanafungamana na fiqhi, lazima ufahamu kauli za baadhi alulama, baadhi ya wanawazuoni. Waqad, kwa hakika, awabat al-umma fi kulli fannin min fununi al-ilmi i'aba, kila umma, kila watu wametilia umuhimu na wamekamilisha ile milango yake kwa kadiri Allah subhanahu wa ta'ala alivyowawezesha. Faman nawwara Allahu qalbahu, yule ambaye Allah atamtilia nuru katika moyo, hadahu, Allah atampa uongofu, bima yablughuhu min dhalika, kwa kile ambacho kwamba yeye atakipata katika ilmu na atakifikia. Yani kama Allah kakutilia nuru katika moyo, elimu utaipata na utafikia martaba nzuri. Waman a'mahu, na Allah ambaye kampa upofu, hata kama atasoma vipi, lam taziduhu kathratu alkutub, haitamzidisha yeye ile kusoma sana, illa hira. Hiratan maana yake ni mtu kufikia pahala hajui aende wapi, kufadhaika, kupotea. Hira ni kuwa yupo hajui kuwa huku ndiyo kwetu, naende kulia, kushoto, nyuma, umbele, wadalala na kupotea.
Kama qala Nabii sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama li Abi Lubaid al-Ansari, awalaysat at-Taurat wal-Injilu inda al-Yahudi wan-Nasara fama tughni anhum, awalaysat at-Taurat wal-Injil inda al-Yahudi wan-Nasara. Taurat na Injil si iko kwa Mayahudi na Manasara. Taurat ni kitabu cha Allah asli, Injil ni kitabu cha Allah. Famadha tughni anhum, kinawasaidia nini? Yani ishara au alichokizungumza Ibn Taymiyyah ni kitu muhimu sana. Hata usome ufikie level kiasi gani, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala haja kuongoa wewe na kuhifadhi kwako Qur'ani sana na kusoma kwako vitabu vingi, basi utapotea. Na ndiyo maana Mtume akasema hivi Taurat na Injil havipo kwa Mayahudi na Manasara, si vitabu wako navyo. Famadha tughni anhum, vinawasaidia nini wao? Haviwasaidii kitu. Na ndiyo maana wamefanya nini? Wamepotea, kwa sababu sifa ya Mayahudi wanaijua haki lakini hawaifanyii kazi, ndio sifa yao. Na Manasara wao wana ibada nyingi wanazozifanya ambazo wanazifanya bila ya elimu. Ahlul ilmi wakasema kuwa yule ambaye anafanya ibada, na tumeshayapita hayo mambo ndani ya hichi kitabu tulipozungumzia makundi matatu, kuna kundi la kijahilia, kuna kundi la Kiyahudi na Kinasara. Hizi mila tatu, aljahilia, alyahudi wa nasara. Aljahilia ni maarufu sifa zao na mambo yao, ni wale ambao wao walikuwa hawana muongozo wowote, wanafanya tu kila ambacho kwamba wanahisi wafanye. Mayahudi walikuwa na kitabu na wanaifahamu haki, hawaifanyii kazi. Manasara wao wanafanya ibada bila ilmu na wanafanya mambo bila ilmu. Kwa hiyo hawa wote hawana chochote kilichowanufaisha. Ina maana mtu ukiwa una elimu halafu huifanyii kazi elimu ni sawa na Mayahudi. Na ukiwa unafanya ibada bila ilmi, yani wewe unafanya ibada unajitahidi sana, huna muongozo wa kisheria ambao unakuongoza katika ibada ile, ni sawa na Manasara, kama ambavyo kaelezea Ibn Taymiyyah, Ibn Uthaymeen katika tafsiri yake na wengine katika ahli ilmi wengi wanaelezea hayo. Fanasallallahu alazim, tunamuomba Allah tabaraka wa taala mtukufu an yarzuqana alhuda wassadad, aturuzuku uongofu wa sadad, kuthibiti katika uongofu na kuwa tupo katika usawa. Wa ilhimana rushdana, Allah tupe ilham katika kile ambacho kwamba kina faida na manufaa kwetu. Wa yaqina sharra anfusina, na tukinge na shari ya nafsi yetu. Wa alla yuzigha qulubana ba'da idh hadana, na asizipindishe nyoyo zetu tukatoka katika haki tukaenda katika batil baada ya kuziongoa. Wayahiba lana min ladunhu rahmatan, na Allah tabaraka wa taala atupe kutoka kwake rehma, innahu huwal wahhab, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiyo mwenye kutoa. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatuhu ala ashrafil mursalin. Barakallahu fikum. Kwa hiyo yote ambayo tumeyatoa leo ni miongozo na maelezo na nasaha za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni miongozo ya kile ambacho kwamba tunatakiwa tukifanya katika istikhara, katika kuchuma, katika kusoma. Na tutakuwa tumemaliza hichi kitabu Alwasiyatu As-Sughra, na kwa sababu darasa yetu inshallah ni yenye kuendelea, inategemea. Hapa kuna kitabu kinaitwa Hisnul Muslimi min Adhkari Kitabi wa Sunna. Hichi ni kitabu ambacho kimejaa katika nyumba za Waislamu, lakini kwa asilimia kubwa kile kinachosomwa humu ndani na zile adhkari watu wengi hawajui maana zake, wanasoma tu adhkari sabaha, adhkari masaa. Kwa hiyo inshallah nategemea tukiwafikiana kuanzia kesho tuanze na Hisnul Muslimi, tusome adhkari na maana yake, na tutasoma faida ya adhkari na habari zake na mambo yake, kwa sababu tumeshasoma ndani ya Wasiyatu Sughra kuhusiana na adhkari, ndio tumepita humu ndani. Kwa hiyo sisi tutakuja tu kwa mwanafunzi wake sasa Ibn Taymiyyah kutaja zile fawaid, kisha tutakuja Hisnul Muslim, tutasoma kitabu cha Sheikh Said Ibn Ali, tuone kile ambacho kwamba kiko ndani yake. Mimi nimependekeza tusome adhkar. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum.